Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Ndulane, jiandae Mheshimiwa Musa Omar Saum.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia katika wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa ujumla, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anashughulikia ipasavyo utatuzi wa kero mbalimbali na changamoto mbalimbali za wananchi wetu wa Tanzania katika tasnia hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Lakini pia napenda nimpongeze sana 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 ndugu yangu Nape Moses Nnauye ambaye leo ningependa kumtunukia mimi binafsi cheo cha ujemadari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo langu la Kilwa Kaskazini miaka 118 iliyopita ilishuhudia majemadari 30 wakiongoza vita vya Majimaji kwa ajili ya kutokomeza ukoloni wa Wajerumani. Leo nimeamua kumtunukia ujemadari Nape Moses Nnauye sio kwa ajili ya kutupa mikuki dhidi ya wakoloni, bali ni kwa ajili ya kupambana na adui ujinga, umaskini na maradhi kupitia tasnia ambayo anaiongoza ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Bila tasnia hii kusimamiwa vizuri, adui ujinga, maradhi na umaskini hawezi kuondoka. Tumeshuhudia wiki moja iliyopita tumesaini mikataba kwa ajili ya serikali yetu imesaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa minara 758 katika kata 713 hapa nchini. Hili ni tukio kubwa la kimapinduzi ambalo linakwenda kuipeleka nchi yetu katika mstari wa mbele kabisa wa maendeleo. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nilipoingia madarakani kwa nafasi ya ubunge, jimbo langu la Kilwa Kaskazini lilikuwa na vijiji 22 ambavyo vilikuwa havina mawasiliano ya simu. Lakini ndani ya mwaka mmoja, ilipofika mwaka 2021, serikali iliweza kutujengea minara 4 katika vijiji vya Pungutini na Ndete pamoja na Chapita na Mwengei. Lakini tumeshuhudia juzi serikali imeingia mkataba na kampuni mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa minara ya simu. Napenda nikutaarifu Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wilaya ya Kilwa tumepata minara 15 ambayo itajengwa katika vijiji 21 vya wilaya ya Kilwa, na jimbo langu litapata minara 8 ambayo itajengwa, itaweza kutoa mawasiliano katika vijiji vipatavyo 10. Kwa hiyo ukichukua ile takwimu ya vijiji 22, ukitoa vile 4 vya mwaka 2021, ukitoa hivi 10 ambavyo vinakwenda kupata huduma ndani ya miezi 9 ijayo, tayari tutakuwa na vijiji vipatavyo 8 ndio vitabaki kuwa havina mawasiliano ya simu. Kwa kweli mimi naipongeza serikali kwa kuweza kufanya kazi kubwa ndani ya kipindi kifupi. Ndio maana nimempa huu wadhifa wa ujenerali au ujemadari ndugu yangu Nape Moses Nnauye. Hongera sana ndugu Mheshimiwa Waziri. Na niseme tu sasa, ningeomba maeneo yafuatayo yazingatiwe katika utekelezaji wa hii miradi ya ujenzi wa hivi vijiji, hii minara 15. Katika jimbo langu kuna kijiji kinaitwa Zinga, kimeainishwa kwamba nacho kitapelekewa mnara Zinga Kibaoni. Katika kijiji hiki kijiji ni kipana sana. Ukikalculate ile dimension ya kijiji toka kona moja mpaka nyingine ni zaidi ya kilomita 40. Sasa tayari pale katikati ya kijiji kuna mawasiliano ya Halotel. Ningeomba, kuna kitongoji ambacho kina watu wengi zaidi kinaitwa Nambunju. Mnara huu upelekwe Nambunju.
Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna kijiji kinaitwa Namatewa kinajengewa minara miwili, lakini wakati huo makao makuu ya kata hakuna mnara hata mmoja uliojengwa pale Kandawale. Kwa ningeomba mnara mmoja ambao ulikuwa ujengwe Kandawale na Airtel ujengwe Namatewa upelekwe Kandawale ili pale Namatewa ubaki mnara mmoja. Naomba hilo lizingatiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuna changamoto katika ile minara ambayo ilijengwa mwaka 2021 minne katika vijiji vya Pungutini na Ndete, Mwengei pamoja na Chapita. Ile minara inatumia mawasiliano pamoja na kijiji cha Mtumbe Mpopela. Ile minara inatumia teknolojia ya simu, ya teknolojia ya sola kwa ajili ya kuipa nguvu iweze kufanya mawasiliano. Hili limepelekea sasa kuwa na changamoto ile minara kuweza kufanya kazi kwa masaa yasiyozidi 10 kwa siku. Na matokeo yake kumekuwa na malalamiko mengi, wananchi wanasema wanaibiwa miamala yao, wanaibiwa yale masalio yao, kwa sababu mwingine anaweka bando litatumika masaa 24, lakini mwisho wa siku ndani ya masaa 14 ya saa hizo 24 mawasiliano yanakuwa hayapo, na wakati bado bando lake linakuwa lilikuwepo kwenye simu. Matokeo yake anashindwa kupata haki yake ya kutumia lile bando mpaka liweze kuisha. Kwa naomba serikali iunganishe hii minara yote na mtandao wa umeme wa REA ambao uko katika hatua za mwisho za kukamilisha katika hivyo vijiji vyote nilivyovitaja. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ninaomba nivitaje vijiji vinane ambavyo vimebaki havina mawasiliano, havitakuwa na mawasiliano ya simu baada ya mradi huu wa maeneo 15 kukamilika. Vijiji hivyo ni vya Hanga, Kinywanyu, Ingirito, Hongwe, Marendego pamoja na Namanukutungu, lakini pia kipo kijiji cha Nandembo pamoja na kijiji cha Nambondo. Ningeomba sana serikali katika awamu ijayo ya ujenzi wa minara hivi vijiji vinane vifikiriwe ili tuweze kupata mawasiliano mwanana jimbo zima na wilaya nzima ya Kilwa. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, naipongeza TBC kwa kazi kubwa inayoifanya, na nimeona jana pale nilipokuwa napita kwenye banda lao wamelenga kujenga kituo cha kukuza mawasiliano ya TBC katika wilaya ya Kilwa pale Nangurukuru.
Asante. Ya pili hiyo.
Naomba kazi hiyo iendelee, ifanyike kwa haraka kwa sababu tuna changamoto kubwa ya mawasiliano ya TBC.
Kengele ya pili hiyo mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, nasema naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.